Pametokea nini?
Mimi na mume wangu tumeachana, tulivyoachana nikaanza kesi.
Twende taratibu. Mume wako alikuwa anaitwa nani?
Mume wangu Dr. Jerome Joseph Itete alishakuwa diwani wa chama cha CCM na mimi ni CCM ndume bwana.
Taratibu, wewe jibu maswali ninayokuuliza mama. Hata CCM yako mafisadi. Usifikiri CCM kuna malaika tu. Wewe uzungumze taratibu. Mume wako mliachana naye?
Tumeachana na ameniacha mimi.
Haya, mna watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto wako wapi?
Watoto wako wanahangaika tu, mmoja yuko Arusha anapiga debe, mwingine kafanywa juzi operation hapo. Nahangaika na deni mpaka leo Roma bwana.
Deni la
Deni la 250,000 hapo Roma mwanangu alifanywa.
Tuzungumza basi pole pole mama. Unajua mama, usipozungumza taratibu nitaacha kukusikiliza. Najua unalia vizuri sana, hata kwa mume wako ulikuwa unalia hivyo hivyo. Sasa nataka nikusikilize vizuri. Haya, mume wako ndiye aliyekushtaki au wewe ndio umeshtaki?
Mimi ndio nilimshtaki baada ya miaka 8 kuona amenitelekeza.
Aha, alikutelekeza miaka 8.
Ndio.
Akaoa mwanamke mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kesi imeanza lini? Sasa tumeanza kuzungumza vizuri.
Kesi imeanza 2008, nikapewa mwanasheria tukaanza kesi Kilosa. 2009 nikashinda kesi, tukaambiwa tugawane mali nusu kwa nusu. Nikapewa frame zangu hapo 3 kama mke halali wa ndoa, frame 6 asomeshe watoto kama mume halali wa ndoa. Lakini sina mtoto anayesoma Mheshimiwa Rais mpaka leo.
Aha.
Baada ya kuona mimi nimepewa mali nusu kwa nusu, akakata rufaa akaenda mahakama kuu. Kutoka hapo mpaka leo ndio kesi imekwamia kule.
Haya, basi subiri hapo. Mwanasheria wangu yuko wapi? Kioba. Haya, hebu chukua hizo document uziandike zote. Mama usilie sana, wewe tulia.
Mriumi nafika tu analala na njaa mheshimiwa, wakati na maisha na viwanja vyangu hapa Dumila.
Alipokuacha ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa 70 kamili, 2970.
Kwa hiyo mna miaka mingapi mmeachana?
Kutoka 2001 ameniacha.
Hujapata mume mwingine?
Sijapata mume mwingine, niko Dumila hii nateseka Dumila hii mheshimiwa.
Haya.
Nisaidie baba.
Jamani, mnamfahamu huyu mama hapa? Na mume wake yuko hapa? Hebu muite mume wake aje hapa. Mume wake ni nani? Yuko wapi mume wake? Anakaa karibu na polisi. Hebu njoo mume wake hapa utueleze hii kesi. Haya, mume wake njoo hapa bwana Njoronge. Haya, hebu mpe maiki. Ninajua kesi iko mahakamani na mimi sina mamlaka ya kuingilia kesi iko mahakamani, lakini katika ustawi wa haki nataka niulize, haya yanayozungumzwa na mama ni ya kweli?
Mheshimiwa, si kweli. Sababu yote sheria kama sheria imefuata mkondo wake na ikatutolea maamuzi. Mimi kama mke wangu, kweli ni mke wangu wa ndoa, kutokana na tabia, hali halisi iliyopo ya maisha, mtu huwezi kukaa ukanyanyasika eti kwa sababu mwanamke akunyanyasa akufanyia yote anataka kufanya kwa sababu umefunga ndoa. Nikafuata taratibu zote, tumeanzia toka kwa wazazi, tukaenda mpaka sheria kuanzia ngazi za kata, tukaenda wilayani mpaka mahakama ya rufaa. Tumemaliza kila kitu safi na nakala zote ninazo nilizokabidhiwa. Mahakama imetutenganisha.
Kwa hiyo mmeshatenganishwa na mahakama.
Tumeshatenganishwa na mahakama kwamba kila kwa amani, wewe kaa kwako na wewe kaa kwako.
Na yeye lakini sanadai malipo yake.
Malipo yake yote, kila kitu, huduma, nyumba kama nyumba nimemwachia na nikamwachia rasilimali zilizopo, nikamwambia hii nyumba ipangishe ukae uishi, lakini tatizo la watoto niachie mimi kama mzazi mwenyewe.
Mama alikuachia nyumba wewe aliyekuwa mume wako?
Moja tu ndo kaniachia, lakini tulikuwa na frame 9 kauza na viwanja. Hata hiyo shell unayoona mpya hapo imejengwa iko ndani ya kesi. Mwanasheria wako ataisoma hii kesi aone kama mgawanyo wa kisheria wa mahakama kuu uligawanya mali. Mheshimiwa Rais, mimi nilipewa frame 3 kama mke wa ndoa na Jaji Muruke, Jaji Chinguye na Jaji Mtungi. Kesi yangu hii wanaijua. Faili ikapotea ndani.
5 nilisaidiwa na sajili mwanasheria wako mwingine alinisaidia msajili msajili mmoja wa mahakama kuu pale chumba namba 72 ndio alionisaidia, faili ikapatikana.
Haya, nimesikiliza. Ninyi wote ni wenyeji wa hapa nani Dumila?
Mimi mwenyeji wa kutoka Kondoa, lakini hapa ni mkazi wa Dumila kwa sasa hivi.
Kwa hiyo ni habari ya mtondo jaboha.
Jaboa kabisa.
Na mama
Mama yeye ni Mchaga, ni Machame. Tena alifikia hatua ambazo ni nzito, siwezi nikazungumza kwenye umati huu wa watu.
kuwa Mchaga wala nini, ninyi hilo msiliendeleze.
Ya ndio nasema kwamba hivi nazungumza.
Sasa nisikilizeni. Kesi bado iko mahakamani. Bado iko mahakamani. Sikiliza mama, kesi bado iko mahakamani. Kwa mujibu wa sheria na katiba, mimi siruhusiwi kuingilia mahakama. Uamuzi wa mahakama ukishasimama pale, sana sana mimi nikitakiwa labda nikukata rufaa. Sasa umezungumza shida yako mama, na mume wako wa zamani naye amezungumza, na inawezekana labda mkatoka hapa mkarudiana, huwezi ukajua. Unajua mapenzi bana, lakini nimewasikia wote. Sasa nimechukua hizo faili namba, alafu mwanasheria wangu atakwenda kufuatilia kule mahakamani. Hicho ndicho naweza nikasema tu. Lakini unasema unaishi kwa kuosha vyombo. Haya, ngoja mimi nikupe hela. Hebu nisaidie milioni 1 nimpe huyu mama. Haya, nakupa hii hapa mama. Hii hapa. Njoo chukue. Usioshe vyombo tena. Nakupa, nenda ukafanye biashara. Inawezekana mwache nimpe. Inawezekana, nisikilize mama. Inawezekana kwenye kesi usishinde, lakini Mungu wako atakusimamia. Na mimi ningekuomba saa nyingine kwenda unahangaika unahangaika na haki haipatikani, mtangulize Mungu. Piga magoti yako kwa imani ulionayo, umtangulize Mungu na Mungu atakulipa. Mimi nimekupa hii shilingi milioni 1, unaweza ukaenda ukaitumia kama mtaji wako, na Mungu akubariki. Haikamai. Haya. Haya, asante sana mama. Haya jamani, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Dumila oye! Dumila safi. Na mimi nikuombe wewe ndugu yangu. Unasikia ndugu yangu? Njoo tu baba. Kama huyu mama akawa na haki yake ukamdhulumu, utapata dhambi bure. Mimi ninakuomba ukakae ukafikirie zaidi, na hasa kwa sababu pia mna watoto. Mkakae ukafikirie. Hakuna mtu ambaye hafanyagi dhambi. Hata wewe ulipokuwa naye ulimfanizia dhambi. Sina yaona macho tu. Kwani ukuwa hata na mshikaji, si ulikuwa naye? Ah, wewe. Haya jamani, asanteni, Mungu awabariki sana.